Kwa hiyo kwa wewe ambao unapata shida, changamoto kwenye TradingView, hasa katika swala zima la kufanya analysis, maana yake ni kwamba cha kwanza ndio uwe na Google Chrome kwenye PC yako. Ukishakuwa na Google Chrome, mfano kama hapa utaingia kwa mfano kama hapa utaingia kwenye Google Chrome yako na utaandika tradingview.com. Ukishaingia make sure una login account yako, na kama huja login au amini kama huja register itabidi uje register, alafu utapewa ujumbe kwenye email yako. Ukishachukua ule ujumbe kwenye email utakuja kuchukua zile taarifa na utaziweka kwenye PC yako. Kwa hiyo uta login. After login, kitu cha kwanza kishakuletea display ya namna hii. Kitu ambacho unataka kukifanya, unataka kuingia kwenye products. Sawa? Ukiingia kwenye products unataka kuingia kwenye charts. Sawa? Ngoja kwa mfano kama hapa utaingia kwenye products, alafu utaingia kwenye charts. Kwa hiyo ukishaingia kwenye charts, itakuletea muundo kama huu na utaweza pia kufanya analysis zako vizuri kabisa bila shida. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa ni pair ya CHF against ya Japanese yen. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya analysis yoyote bila shida kabisa. Kwa mfano ukitaka kuweka baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa havionekani hapa, kwa mfano chart settings, utakuja tu hapa kwenye settings, alafu utaingia kwenye appearance. Kwa hiyo ukiingia kwenye appearance, kumbuka unaweza ukafanya settings nyingi sana ambazo baadhi ya watu wamekuwa wakishindwa kuzifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unaweza uka set scale, unaweza uka set background kwamba background yako ikaaje. Kwa mfano kama mimi hapa naweza nikachagua labda background yangu labda ikae kwa design hii, si ndivyo? Let's say labda nikataka labda rangi hii hapa, background yangu kwamba ndio ikae hivyo. Inakuwa inapendeza sana na inakuwa kidogo inavutia, tofauti na ukifanya analysis zako kwa background ya kawaida ambayo watu wengi wameizoea. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni rahisi sana kuifanya. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kuifanya. Yeah. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. So pia kuna baadhi ya vitu kama scales unaweza kaseti pia scales unazozitaka. Kwa mfano kama kuna hizi simple label. Sawa, kuna hizi simple last price level, kuna bid and ask labels. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanyia settings ambazo zinakuwa zinapendezesha charts zako. Mfano mzuri ni kama hapa mimi charts zangu hizi unakuta kidogo charts zinakuwa zinavutia kwa namna yake. Yeah, inakuwa kama hapa. Ni zoom kidogo. Yes. Kwa hiyo hapa pia naweza nikaweza kufanya baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinaivutia zaidi chart yangu. Kwa hiyo mfano wa hizi kwenye hizi settings pia unaweza kuingia kwenye hizi uka add baadhi ya vitu, kwa mfano watermark. Sasa issue ya watermark maana yake kama hapo ndio kuingia hapo kwenye ile box unaweka tiki, halafu nakuja hapa. Hapa chini kuna opacity, unaweza ka change level, opacity level ukaipunguza kidogo au ukaongeza, ni wewe utakavyoamua. Na pia hii opacity unaweza ka change color. Color kwa mfano unaweza kuweka labda rangi nyeusi au rangi yoyote ile utakuwa unaitaka, njano, blue na rangi nyingine yoyote ile ambayo utakuwa unaitaka. Kwa mfano kama hapa mimi nimechagua black kutokana na background yangu ambayo nimeweza kuiweka. Kwa hiyo unakuta charts zako zinakuwa zinapendeza sana ukiweka zikikaa hasa katika muundo huu. Inapendeza sana na inavutia pia. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa ni nzuri. Pia hii background pia color yake unaweza kubadilisha. Kwa mfano unaweza kuweka njano, vyote vile utakavyotaka, ili mradi tu ukiingia kwenye charts zako ionekane vizuri au iwe na mvuto angalau. Kwa mfano kama hapo ukiweka hivyo ukiona ina mvuto sawa. Hakuna atakaye kuzuia wewe kuweza kubadilisha au kuweka mfumo ambao yeye anataka. Kwa hiyo cha msingi ni uangalie tu, kama unaona inakuvutia ni nzuri, safi, unaishi nayo vizuri.
Inakuwa inapendeza sana. Ya, inakuwa inapendeza sana. Kwa mfano kama hapo ikikaa hivi inakuwa ni poa sana. Kwa hiyo hapo pia unaweza ukazoom chart yako kama hapo, ukaiangalia vizuri chart yako, mwelekeo wako na design ambavyo umeweza kuiweka, inakuwa inapendeza sana. Ya. Na pia hapo unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini drawings panel haionekani. Drawings panel unaipata hapa kwenye hivi vimstari vitatu hivi hapa, unaingia hapa. Ukishaingia hapo unakuja ku turn on hapa drawings panel hivi. Kwa hiyo ukishaichora hii unaweza kufanya unaweza kaonyesha pia zoni zako ambazo unakuwa unahitaji kuzichora kwa wakati huo. Sasa kuchora zoni maana lazima uchukue rectangle. Ukichukua rectangle kwa mfano kama hapo unakuwa unaiweka kwa mfano zone yako ambayo unaiamini kwamba ndo supply zone, unaweza pia ukaiweka sehemu kama hapa, labda supply zone unaweka sehemu kama hapa ya namna hii, inakuwa inakaa vizuri na inapendeza pia.